Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.
Hello Tanzania, mambo vipi? Kutoka Bidayo Online TV nimesimama imara, wanitaga Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi, akiwa kameramani wangu hodari kabisa Tabe. E bwana, siku ya leo tuko kipindi kike cha utata. Mwanangu, nawaletea bunge la utata la fumanizi moja kali hivi, fumanizi wazee wa Bidayo Online TV, tuko tunapenya penya pande fulani, tunakuta bunge la fumanizi, kuna mwamba mmoja amefumaniwa na mke wake, basi bonge ya shida. Tusiongee sana, kikubwa twende moja moja tumwangalie nani leo alofumaniwa, tuangalie fumanizi linaendaje na mpaka mwisho wa fumanizi. Asante, nisiwacheleweshe. Kikubwa subscribe TV yetu ende sawa. Twende sasa.
Nisikize kwanza. Nisikize Masamani. Wewe nisikize.
Haiwezekani kwa na sikubali.
Na wewe mwanamke tulia. Masamani. Tulia.
Wewe mwanamke wako.
Tulia bwana.
Sio kusikiliza, sio kusikiliza. No.
Masamani.
Naomba niache.
Masamani usiwe nyumbani.
Wewe mwanamke wako.
Wewe, hebu mwachie. Mwachie bwana.
Niache.
Wewe, Masamani sikize.
Siwezi kukuachia. Wewe ni malaya tu. Wewe ni malaya.
Nisikize.
Naomba nijue.
Hebu kwa heshima bwana.
Naomba nijue nani?
Kwa heshima Masamani vipi?
Naomba nijue nani? Naomba nikusikilize. Wewe ni wangu.
Nimekwambia wewe ni msanii mwenzangu, wewe unajua sasa nini?
Wewe msanii wangu.
Mimi msanii mwenzio mimi wewe.
Wewe.
Naomba sikiliza nikwambie.
Mimi msanii mwenzio.
Oya,
Oya, oya, ingieni ndani basi. Mbona hivyo eh?
Ah, haiwezekani kitu kama hicho.
Wewe ni msanii mwenzio.
Huyu malaya huyu.
nisikize.
Msanii mwenzako jamani wewe.
Mke wangu nenda nyumbani.
Lazima nikwambie. Mimi sikubali.
Nenda nyumbani bana.
Sio nyumbani sikubali.
Oya, nisikize.
Mimi sikubali.
Hebu nenda, ingia ndani.
Mimi msanii mwenzio, mimi msanii mwenzio
Ingia ndani basi.
Ingia ndani.
mimi wewe. Mimi msanii mwenzako.
Sikiza, Masamani.
Mimi sikubali.
Twende nyumbani. Tangulia nyumbani. Nisikize nikwambie. Twende ndani.
Ah, mimi sitaki. Mimi sitaki.
Twende ndani basi.
Na kwa nini mnanifanyia kitendo kama hichi? Mimi siani ndani, niache.
Twende ndani, kwani tatizo nini?
Haiwezekani ende ndani.
Wewe. Masamani.
Naomba sikiliza. Naomba niache.
Hivi nini wanawake vipi?
Niache, niache.
Twende nyumbani.
Niache. Niache.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Naomba niache. Naomba niache. Niache.
Twende nyumbani bwana.
Unaniambia una mke.
Twende nyumbani bwana.
Watu wananiambia mimi una mke. Watu wananiambia mimi una mke.
Wewe urudi ndani.
Watu wananiambia una mke.
Hivi kwani
Mimi yangu tuliaje?
Eh?
Watu wananiambia
twende nyumbani.
Naomba niache.
mimi nitaeleaje sasa mtoto tumboni?
Wewe nisikize. Hebu tulia nyumbani.
Eh? Mimi nitaeleaje mimba yangu tumboni?
Twende nyumbani bwana.
Twende kwenda nyumbani.
Jamani.
Ona kwa nini nyumbani kwangu?
Nenda ndani. Twende nyumbani. Kwani tatizo nini wewe? Tatizo nini?
Nimekwambia mimi nakuja huko huko. Mimi sitaki, mimi sitaki.
Wewe bwana unielewi?
Mimi sitaki nakuja. Ah, mimi niache.
Nenda. Nenda.
Niache. Sitaki.
Kwa nini mke tulia basi?
Sikubali. Sikubali, kwa nini unafanya hivi?
Wewe nenda nyumbani.
Unakosa nini wewe Sanji? Sanji, unakosa nini nyumbani kwangu? Wewe unakosa nini wewe? Eh, sitakuuliza. Unakosa nini wewe?
Sawa, twende nyumbani.
Mpaka leo unachukua mwanamke mwingine Sanji. Unataka nini kwangu? Eh, sitakuuliza. Wewe Sanji, mimi sitakuuliza wewe unakosa nini?
Brother, hebu mchukue.
Mimi niache, mimi kaniambia huyu ana mke.
Nini?
Lakini mpaka anakuja kuchukua sitaki.
Achana naye, achana naye, tuondoke huku eh.
Yesu kaniambia ana mke huyu.
Basi wewe nani
Kwa nini kuja kwangu?
Huyu ni msanii mwenzangu.
Yesu kaniambia ana mke mpaka chumba kanipatia.
watu ondoke, achana naye mambo hayo mengine wewe acha.
Msanii gani Sanji?
Wewe dada wewe. Wewe unaingia sasa mengine. Tuondoke huku, achana naye.
Ah, mimi sitaki. Yesu kaniambia ana mke huyu. Wewe mimi nakuja huko huko sasa mpaka kwenu.
Wewe tuende ndani na wewe.
Wewe mdada tuondoke huku eh.
Hivi nenda ndani bana.
Sanji, unataka nini? Eh?
Mimi sitaki bwana. Yesu kaniambia ana mke.
Tuondoke, achana sasa wewe unataka kuondoka, unataka kuondoka.
Yesu kaniambia ana mke.
Achana naye mama.
Mimi sitaki mpaka nitakuwa kama mimi mwana.
Unataka kwenda kule. Sasa wewe mambo vya nini wewe dada, tuondoke huku, achana naye mambo.
Mimi sitaki bwana. Mimi sitaki kufanya kama wewe nifanyia mimi.
Eh? Tuondoke basi tuondoke. Vitu vingine vya kuviepusha tu eh.
Yaani kwa nini mimi? Eh?
Vitu vingine vya
Kuja kuja kitu gani kuja kunitia kama leo mnai bwana mimi.
wewe dada, wewe. Wewe dada. Ah, mengine sio unataka wewe ujue. Wao sio ondoka, achana nao tena eh.
Kutoka Bidayo Online TV niliwaambia leo kuna bonge la utata limetokea katika kipindi chetu cha utata, na nikaona isiwe na ni sana, nikamtafuta mlengwa wa matatizo yaliyotokea hivi punde, na mimi mlijionea wenyewe, na alipo naye hapa dada. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuitaga nani?
Mimi naitwa Hilda.
Ha, sasa dada Hilda, muda mfupi kuna bonge la ugomvi lilitokea na imeonekana kama umefumaniwa hapa ndani.
Ni kweli.
Sasa labda kutokana na ule ugomvi jamaa hajajua, wewe hujajua kama ule ni mume wa mtu au ilikuwaje?
Mimi kwa kweli sijajua kama ule ni mume wa mtu, maana hapa ninapokaa ni kodi mwezi ni 30,000, lakini amenilipia ni mwaka mzima sasa hivi. Ameniulia kila kitu cha ndani, lakini nashangaa ndo kama hivi hali iliyotokea leo. Na mpaka sasa hivi nimeshayamaliza, mwanaume kasema anakuja kwangu na yule mwanamke anampa talaka.
Ah, labda kutokana na ugomvi huu kuna kitu gani labda umeumia hivi au imekuwaje?
Yaani sijaumia kokote, najua nipo sawa tu yani. Yaani hata kucha iniumi.
Labda dada, kama mfano labda wewe ndio ingetokea tukio kama hili hapa, mfano wewe ndio umemfumania mtu na mume wako, si ndio? Alafu mwisho wa siku unasikia mzio ana yani wewe ndio unaachwa, anachukua, ungejifikiriaje labda?
Mimi siwezi kujifikia chochote kwa sababu sijaumia mimi. Yeye ambaye alilomtokea ndo anajua maumivu yake.
Na mchizi labda uvoongea naye kwa mara ya mwisho, labda mwenyewe katika matatizo hayo alisemaje, ama labda amejipangaje tena kuanza maisha mapya na wewe?
Kwa sababu mimi kila kitu ndani kashanunulia. Kwa hatuanzi mapya yani, tunaendelea ndio yatazidi kuliko yale.
Asante sana kutoka Bidayo Online TV. Tumeongea na dada, anasema anajigamba kila kitu ipo sawa, kila kitu amechukua, na hivi punde kuna mtu adondosha bonge la talaka fulani afu anabakia yeye. Asante. Twende moja kwa moja tukaungane na mchizi pamoja na mkewe, afu tujue na wao pia wamefikia wapi. Niliwaambia nitawatafuta walengwa wengine. Nitaka kuongea na mmoja na mmoja ameniambia anavyojisikia, na mwisho wa siku na ugomvi ulipoishia, lakini bahati nzuri akutana na mlengwa mwenyewe mkubwa, maana mwanaume ndo kila kitu. Yeye ndo anaweza akasema ukweli kuwa sasa hivi ameamua nini kutoka tatizo na mpaka sasa hivi kimetoka ime infect kitu gani mpaka sasa hivi. Eh bwana, nipo na watu wote hapa. Nipo na mama mtu, nipo na mzee mzima. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
Hivi punde tumeona kuna bonge la ugomvi na Bidayo Online TV kwa umbea wao ili swala wakalikamata. Na ugomvi ulipoanzia mpaka upaishia. Sasa bwana, mpaka sasa hivi ugomvi umefikia wapi?
Kiukweli mimi na mke wangu tuishamaliza. Unajua sometimes ni shetani tu huwa anatokea. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi yani mimi pamoja na mke wangu sitotoka tena kama zamani. Najua nilimkosea sana mke wangu na nishakiri kwamba nilimkosea zaidi yani. Umeona? Na juu ya ugomvi uliotokea mke wangu kanisamehe. Kwa hiyo sasa hivi tuna fall love.
Okay, labda shemeji, kutokana na tatizo lililotokea mpaka sasa hivi, wewe unajisikiaje pia na ukili pia ukweli umemsamehe?
Kwanza mwanzo iliniuma sana, maana aliniacha na watoto wakiwa wadogo. Hela kula alikuwa ananiletea 1000 tu, kama 1000. Nikapata mtu akaniambia ana mwanamke mtaani, ila iliniuma sana mpaka nikaamua kwenda kufumania.
Lakini sasa kiukweli umeshamsamehe.
Kwa sasa nashukuru Mungu, namsamehe mume wangu. Imradi kakiri kosa na leo yote kwa machungu kwa kuacha na watoto, ila nishamsamehe. Lakini yule mwanamke bado nitamtafuta, nitadili naye. Kama yeye wa Tanga, mimi wa Kigoma.
Kutoka Bidayo Online TV mnamsikia dada anavyoongea mpaka machozi yanamtoka kutokana na tukio lililomtokea, na ukweli kabisa anasema tu amemsamehe, lakini kabisa anadai kuwa hawezi kumsamehe yule mwanamke, maana atamtafuta. Hivi dada, kwa nini usimsamehe tu yule mwanamke yaishe pia?
Kwa sababu alijitapa sana. Kama mimi sina uwezo, yeye ndo mwenye uwezo zaidi. Ndio maana inaniuma yote, nazidi kumtafuta. Yeye kanichukulia mume wangu, akiangalia na watoto, leo yeye anajitapa mitaani, imeniuma sana. Ila sitomsamehe mpaka mwenyewe atoke kuniomba msamaha. Lakini mimi sitoweza.
Lakini mke wangu, situishamaliza mimi na wewe.
Sawa, tumeyamaliza mume wangu. Lakini yule mwanamke anajitapa. Kwa nini ajitape? Ila mimi sitomsamehe. Wewe nimekusamehe, lakini yule sitomsamehe.
Kutoka Bidayo Online TV, siku ya leo ni siku moja nzuri sana, japokuwa ni siku mbaya kwa watu waliofumaniana, na kipindi chetu ni kile kile cha utata, na leo tumekumbana na utata pande fulani za Sinza Sinza kwa ndani hapa. Tukutana na jamaa anaitwa Sanji. Bahati nzuri au mbaya, leo amefumaniwa na amekiri kabisa kuwa hatoweza tena kumrudia yule mwanamke, japokuwa yule mwanamke pia alijisifu anavyojisikia yeye. Kutoka Bidayo Online TV, kikubwa naomba usisahau kusubscribe TV yetu. Kameramani wako akiwa yule yule mwanangu Tabe, na nikiwa nimesimama vizuri Saidi Ndimbwa, wengi wanapenda kuniita Mzalamu Mbishi. Mpaka siku nyingine tena tutaonana tena kipindi kile cha utata. Asanteni.
Usisite kucomment, kulike pamoja na kusubscribe kupitia channel yako pendwa kabisa ya Bidayo TV.